Halmashauri ya wilaya Hanang' mkoa wa Manyara imeingia mkataba na Suma JKT ili kudhibiti utoroshaji wa mazao ya dengu na mbaazi ambayo yapo katika mfumo wa stakabadhi ghalani. Akizungumza uamuzi huo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Hanang' Teresia Irafai amesema halmashauri hiyo imefikia hatua hiyo baada ya kushuhudia upotevu wa mapato kwa baadhi ya wafanyabiashara wa mazao kutokuwa waaminifu.
Kama mnakumbuka mauzo ya kwanza hapa tuliuza tani 640 na kitu. Lakini kadri tunavyoendelea dengu imetoroshwa huko, tunauza chini ya tani 100 mpaka 200. Ina maana dengu yetu, maendeleo yetu yamepelekwa maeneo mengine, hatutaki kuyataja. Kwa hiyo muwe na uchungu. Inawezekana ninyi hamna uchungu kwa sababu hawa sio watoto wenu wanaokaa chini. Hebu jitahidini, ni watoto wa Tanzania, hata kama sio watoto wenu. Watoto wenu inawezekana wanasoma nje ya nchi. Lakini haya mapato mlioyaondoa Hanang' yanayokwenda maeneo mengine, mmeondosha maendeleo ya halmashauri, wala sio fedha za mkurugenzi. Tunahitaji fedha ili tuweze kujenga barabara kwa kiwango hicho cha changarawe au kiwango cha lami, kwa sababu sheria na miongozo ya stakabadhi ghalani ipo. Kwa hiyo tukubaliane kwamba mlikuwa mnanihujumu baadhi ya wafanyabiashara, na baada ya kukubaliana yale malori niliyokamata zaidi ya 10 kuanzia wiki iliyopita mpaka leo yalipiwe fine milioni 1 moja. Yale malori kuanzia jana, ikiwemo ile tani pale 30 ya dengu lile, tunatafutia utaratibu wake. Imekamatwa saa 9 inaenda Singida. Mtasema sasa mkurugenzi nawaonea, na anajua utaratibu, na ndio maana ametoka saa 9. Wale watu vijana hawa wa Suma JKT tumefanya maamuzi magumu ya kuwaweka mpaka wanajeshi kwenye mipaka yetu. Ina maana hatujaelewana kiasi hicho? Tunatorosha mapato ya halmashauri bila sababu za msingi. Kwa sababu hapa kama ni bei si ni hizo hizo. Sitaki kurudi huko nyuma. Lakini ninaomba magari kuanzia juzi yalipe faini milioni 1 moja.
Afisa kilimo wilaya Hanang' Daniel Luta amesema licha ya wafanyabiashara kufahamu taratibu wa stakabadhi ghalani, lakini bado wameendelea kuisababishia hasara halmashauri, jambo alilosema watawachukulia hatua wote watakaokamatwa wakitorosha mazao hayo.
Zetu za nchi hazikunasui kwa sababu ya kutoijua nini? Kutoijua nini? Sheria. Hilo la kwanza. Lakini la pili, maadamu una leseni ama huna leseni lakini umeenda kufanya biashara fulani, matarajio ya dunia nzima hiyo inayotoa vibali ni kwamba unafahamu miiko na usawa wa biashara husika, si ni sawa? La tatu, mwaka huu wote tangu umeanza msimu wa biashara huu, tangu umeanza, hakuna mkulima, hakuna mfanyabiashara, hamna kiongozi wa dini wala wengine wote wasiojua utaratibu wa biashara ya mazao ya dengu na nini na mbaazi kwenye nchi yetu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Hanang' Alimishi Hazali amewataka Suma JKT kuwa wazalendo na kuhakikisha wanadhibiti mianya yote ya ukwepaji ushuru.
Karibuni sana kufanya kazi, muende mkafuate maelekezo ambayo mmepewa, mkasimamie kazi ambayo mmeambiwa, kuhakikisha kwamba hakuna gari yoyote inatoka pasipo ruhusa ya mkurugenzi. Siamini kwamba kutakuwa na ubadhirifu wowote kwenye mipaka kama tulivyokuwa tunaona dengu pamoja na mbaazi zinatoka pasipo utaratibu wa serikali. Na mazao mengine na maelekezo mengine yote ambayo mtapewa na mkurugenzi. Kwa hayo machache mimi nasema nawaombea dua, Mungu awatangulie mkafanye kazi ya serikali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.